Hujambo na karibu mtazamaji wa BENCICO Creativity katika mwendelezo wa matangazo yetu, na hapa tunakuangazia kuhusu maandamano ya kupinga kodi yanayoendelea nchini Kenya. Usisahau kusubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kuwa karibu na matangazo yetu. Kizazi kipya cha waandamanaji wachanga wa Kenya kimeibuka barabarani na kulazimisha serikali kubadilisha baadhi ya mapendekezo ya kodi ambayo hayakuwapendeza watu wengi nchini humo. Kilichoanza kama hasira katika mitandao ya TikTok kuhusu mswada wenye utata wa fedha kimebadilisha na kuwa uhasi bila kupangwa na vyama vya siasa. Siku ya Jumanne, mamia ya waandamanaji ambao wanahisi Wakenya tayari wametozwa ushuru kupita kiasi bila kuwa na ufanisi kuonyesha jinsi kodi yao inavyotumika, walistahimili makali ya vitoa machozi na mapambano na polisi kuandamana katika mji mkuu wa Nairobi na kusababisha baadhi ya shughuli katika mji huo kuvurugika. Wakiwa na simu zao za mikononi, walipeperusha moja kwa moja makabiliano makali na maafisa wa polisi. Waandamanaji wengi walitiririshwa moja kwa moja kutoka katika maandamano hayo ya kupinga ushuru. Maandamano hayo ambayo yalipewa jina la kuchukua bunge yaliratibiwa na kuhamasishwa kwenye mitandao ya kijamii tofauti na yale yaliyoongozwa na kufadhiliwa na wanasiasa. Waandamanaji vijana maarufu kama Gang ZS, kwa kurejea neno linalotumiwa kwa ujumla kuwaelezea wale waliozaliwa mwishoni mwa mwaka 1990 na mwanzoni mwa mwaka 2000, walijitokeza kwa wingi wakiapa kuhakikisha kwamba kutoridhika kwao hakuishii kwa vibonzo vya mitandaoni tu. Wengine wao walikuwa wakiandamana kwa mara ya kwanza na wakiwa wamebeba mabango yenye maneno kama vile usilazimishe ushuru, huku wengine wakiimba Ruto lazima aondoke. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu fupi kuhusu maandamano ya Kenya. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa habari zaidi.